Wauguzi na wafanyakazi wengine wa afya katika kaunti ya Busia wametangaza kuanza mgomo wao rasmi wiki ijayo iwapo serikali ya kaunti hiyo haitatoa suluhu la kudumu kwa malalamishi yao ikiwemo nyongeza ya madaraka, mishahara, marupurupu na hata mazingira mbovu ya kikazi. Wakiwahutubia mjini Busia siku moja baada ya kikao na gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma ambacho hakikuleta matokeo yoyote, wafanyakazi hao wamedai kuwa serikali ya kaunti ya Busia inawahadaa kila wakati huku wakiendelea kuteseka. Chini ya uongozi wa katibu wa KMPDU tawi la Busia Dr. Sandy Charo Kahindi, mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa wauguzi Joseph Ngwasi na mweka hazina wa KMPDU tawi la Magharibi Joseph Makomere wamesema kuwa serikali za ugatuzi zimeelemewa na sekta ya afya, hivyo kuna umuhimu wa sekta hiyo kurejeshwa kwenye serikali kuu. Pia wamelaumu serikali za kaunti kwa kuchochea wananchi dhidi yao na kushindwa kudhibiti sekta ya afya. Hata hivyo, Gavana Paul Otuoma amekiri kuwepo kwa changamoto katika sekta ya afya na sasa wanaweka mikakati ya kutafuta suluhu la kudumu.
The government is unwilling to promote us and they are sending emissaries to try and cajole us. But for us, we've said we are done and we've had enough of their stories. What we want is an effect of our pay slips. Tuesday, by 17th midnight, that is 12 a.m., we are going to vacate our stations of work. We'll meet in the morning, maybe go to the governor and demand for our salaries.